Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika mwendelezo wa nasaha fupi katika muda huu tunaendelea kukumbushana baadhi ya zile sunna ambazo ni mahjura, sunna zilizohamwa na baadhi ya Waislamu. Katika hadithi ambayo ameipokea Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema kuntu aghtasilu ana wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahidin min qadahin yuqalu lahu al-faraq. Aisha anasema nilikuwa nikioga mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chombo kimoja. Qadah ni chombo ambacho nimewekea maji ya kuoga, na chombo hicho kilikuwa kikiitwa alfaraku. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akioga na Aisha mkewe. Kwa hiyo katika sunna ambazo ni mahjura kwa baadhi ya Waislamu, sunna zilizohamwa na kuachwa ni al-ightisalu ma'a zawjati min ina'in wahid, kuoga na mke katika chombo kimoja. Inaandaliwa maji katika ndoo, alafu mtu anaenda kuoga na mkewe bafuni, chombo kimoja. Hadhihi sunnatun mahjura inda baadhi almuslimin, hii ni sunna iliyohamwa na kuachwa kwa baadhi ya Waislamu. Lakini kiasili ni sunna, ni jambo lipo limethibiti, kalifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wake zake, si Aisha peke yake, la, bali wengi katika wake zake. Hadithi zipo nyingi, alikuwa akifanya jambo hili Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa tunaendelea kukumbushana na kusisitizana kuwa watu warejee katika vyanzo sahihi vya maadili yao, ili watazame namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi na wao waishi hivyo. Kalima ya jana tuliona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwasaidia wake zake nyumbani katika baadhi ya kazi, kama vile kufua nguo, kukamua maziwa katika mbuzi zake. Bali Mtume alayhi salamu alikuwa akiitumikia nafsi yake nyumbani, kwa maana baadhi ya mambo ambayo yanafungamana naye mwenyewe anajifanyia. Tukatoa maelezo hapa kwamba kuna baadhi ya watu wakimuona mtu anamsaidia mke wake nyumbani baadhi ya kazi, wanasema unaona, kamtia katika chupa yule, kashamshika tayari. Kwa hiyo imeonekana kitu cha ajabu sasa hivi, kwa mtu akimsaidia mke wake baadhi ya kazi nyumbani, anaonekana kwamba yule kashafanywa baadhi ya vitu vya kishirikina. Kumekuwa na itikadi hii kwa baadhi ya watu. Sasa hii sio sawa, hii ni sunna alikuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa watu warejee katika vyanzo sahihi vya kuchukua maadili na maisha yao, sio kitabu wa sunna. Wasisome aya za Qur'an, wasisome hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuchukua maadili yaliyokuwa bora na yaliyokuwa mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha kila kitu, kila kitu, hakuna alichokiacha, mpaka namna ya kwenda chooni tumefundishwa. Sasa ni sisi uzembe wetu tu wa kurejea katika mafundisho yake, lakini kila kitu kipo. Kwa miongoni mwa sunna zilizohamwa Ni mtu kuoga na mke wake, wala si aibu. Lakini kwa kuwa watu wanachukua maadili yao kwa magharibi na katika watu na kwa watu wasiokuwa sawa sawa, wasiokuwa watu wa, utakuta kwamba sunna kama hizi muda mwingine zinabezwa na zinasemwa vibaya na zinakosolewa. Kwa maadili ya Kiislamu yanaachwa huku, alafu watu wanachukua maadili yasiyokuwa ya Kiislamu. Na leo hii kuna season hizi, kuna movie nyingi sana za Kituruki na wengineo katika waigizaji, unakuta Waislamu wamezama huko, yaani kila kitu yanajifunza huko katika filamu zake, katika season. Sasa tusiwe hivyo, turejee katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mina sunan al-ightisalu ma'a zawjati min ina'in wahid, katika sunna ni kuoga na mke katika chombo kimoja. Na jambo hili linajenga mapenzi na huruma baina ya mke na mume. Bali katika baadhi ya hadithi zimekuja zikaelezea kwamba Mtume alayhi salam alikuwa akioga mabaki ya maji ya wake zake. Yaani mke anatia maji katika chombo, anaenda kuoga, anaoga sehemu katika yale maji, anaacha nusu, anamwachia Mtume alayhi salam. Mtume anakuja na yaoga yale maji, au yeye Mtume alayhi salam anaoga, anaacha nusu, anakuja mke wake anayaoga yale maji. Hii inaashiria mapenzi. Kwa mambo haya yafahamike na watu wayafanye, ni katika sunna ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kazi ya muumini ni hii. Kazi ya muumini ni kutazama na kutafuta sunna za Mtume alayhi salam. Hii ni sunna unaichukua unaifanyia kazi. Hii ni sunna, chukua fanyia kazi. Hii ndiyo kazi ya mu'min. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa jazakumullahu khairan.